Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza taratibu za wanandoa pale inapotokea kwa bahati mbaya wameachana, Allah amesema la tukhrijuhunna min buyutihinna, wasitolewe hawa wanawake walioachwa katika nyumba zao. Yani mwanamume ukimwacha mwanamke abaki hapo nyumbani, umlishe, umvishe, umhudumie matibabu na kila kitu kama alivyokuwa mwanzo. Wala yakhrujna, wala wao wenyewe hawa wanawake wasitoke. Maanake baadhi ya wanawake wana tabia, akitamkiwa tu kwamba nimekuacha, mbio yeye atoka enda zake kwao. Allah amekataza wasitolewe katika majumba, wala wao wenyewe wasitoke. Illa yatina bifahishati lmubayina, isipokuwa mwanamke huyu atakapokuwa ameachwa pale nyumbani akawa anafanya mambo ambayo ni ya uchafu uliokuwa wazi wazi, huyu unaruhusiwa kumtoa. Na Allah akamalizia kwa kusema watilka hududullahi, hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, hii ni sheria ya Allah. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa, yoyote atakaye kwenda nje ya mipaka ya Mwenyezi Mungu, atakayeruka sheria za Mwenyezi Mungu, huyu atakuwa amejidhulumu nafsi yake mwenyewe. Ndugu zangu, kina dada na kina kaka, tuchunge sana katika jambo hili. Mwanamke ukimwacha ukamtoa katika nyumba ni dhambi, na yeye akaachwa kisha akatoka katika nyumba ni dhambi, isipokuwa awe mwanamke huyu ana matatizo katika kukaa kwake pale nyumbani. Kinyume chake anatakiwa akae mpaka atakapomaliza eda yake. Allah atuwezeshe kuyasikia na kuyafuata. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.